Katika kipindi tunakuletea wasanii,
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
ngoma moto moto,
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho, mkisongaza, mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kasi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie. I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Good evening. Welcome to TAS TV News Recap. My name is Lavin Nyagowa. Let me take you through what has been happening throughout this entire week. Our first story takes us to Kiambu County, where the Kiambu County government has taken a major step forward, kickstarting a 600 million Kenya shillings fund for the ward welfare. This transformative initiative allocates 10 million shillings to each ward, empowering grassroots development projects. This substantial financial boost shows the county's commitment to nurturing local growth and addressing community needs.
The surest way that I have to ensure that the projects that are in the ward that will be uptaken first as priority projects, the surest way I have that they are projects of impact is when there are projects that have been chosen by the person who has a stake in that particular project and the person who is with the people on the ground every time, and that is the member of county assembly. Because when you're identifying those projects, you're identifying the project that is at the heart of that community in that ward.
We want to go down in history as the third assembly that actually enacted laws and bills and made sure that we have the most developments that were done.
William Ruto has asserted that the Social Health Insurance Fund deduction will remain at 2.75% gross salary, dismissing Health CS Susan Nakhumicha's proposed 5,000 shillings cap. Ruto applauds the new fund as a healthcare equalizer in Kenya's journey to universal healthcare coverage, replacing the National Health Insurance Fund, NHIF. He underscores its important role in utilizing domestic resources for sustainable health financing.
Kila mtu alipe 2.75%, lakini tuko tayari kusikiza maoni ya Wakenya. Tunataka Wakenya watuambie hapana, nani alipe kiasi gani, kwa sababu nia yetu vile niliwaeleza, wale wanalipa shilingi 500 saa hii kwa NHIF na mapato yao ni chini ya shilingi 10,000 kila mwezi, tunataka tuwapunguzie kutoka 500 mpaka shilingi 300. Na mimi na hawa wadosi wengine ambaye mshahara yetu iko juu kidogo, si ndio? Sisi pia tulipe sawasawa na wale wa huko chini, tulipe pia 2.75%. Kuanzia wiki ijayo tutakuwa na mjadala Kenya Ya vile tutalipia gharama ya bima ya afya. Mapendekezo yetu ni kwamba tuweke usawa.
Still on matters health, AMREF has launched a training program for health workers in Siaya County on neglected climate change diseases. The initiative, led by Program Manager Vincent Ouma, aims to integrate the treatment of these diseases into the health system while streamlining the importation of medicine. Focused on Siaya and Kilifi, the two counties mostly affected by these ailments, the program seeks to address gaps where treatment is currently absent from the health system.
Anything that
With those few remarks.
NTDs, neglected tropical diseases, are a problem within Siaya County. We are talking of schistosomiasis, we are talking of soil-transmitted helminthes, and even jiggers being a problem in this county. So we'll focus in areas like Bondo, Alego, Usonga, Rarieda, and such like areas, but also the entire county.
We are aware that specific areas where the problems are, so we would go to these specific areas as the needs require. For example, drugs for schistosomiasis will be able to order and then take to those specific areas where there is demand.
A section of Kenyans have raised concerns over the recent trips made by President William Ruto to other countries. In an interview conducted by TAS TV, Kenyans termed the trips as a waste of funds that should be directed to other needs. Antonio Mbui has more details.
As the country continues to face tough economic times, Kenyans have raised concern following the regular trips that the President William Ruto makes to other countries. Speaking with the TAS Television, a section of Kenyans said that a lot of money is wasted during the regular trips made by President William Ruto to other countries.
Mimi naona hiyo yote sio kazi mzuri kufanyia Wakenya kulingana na vile Kenya iko na kulingana na vile wakiingia katika hii uongozi walisema Kenya haina pesa, kuna deni nyingi, na hizi deni sasa kuenda na kurudi, kuenda na kurudi nchi za ng'ambo ni kutoa pesa ama ni kuongeza pesa katika nchi hii?
Niseme hii safari rais anaenda nje kila mara inatumia pesa nyingi sana ya kodi yetu, na hizo pesa zingetumika na njia ingine. Anasema ati anaenda kutafutia Wakenya makazi, lakini ameenda kama safari 40 na kitu, na hakuna watu ambao wameenda kazi. Tunasikia 1,000 wameshaenda Saudi Arabia ama kwingine. Anatuahidi ati kutafika wakati watu watakuwa wanaenda 5,000 kwa wiki, na hiyo ni uongo, kwa sababu ametuahidi mambo mengi. Wakati wa kampeni alisema mambo mengi, lakini wakati aliingia uongozini sisi tunaona kinyume ya vile alikuwa anasema.
Kwanza tunampenda sana, but sasa hapo penye hiyo mambo ya kusafiri kutoka nje kwenda hapa na pale, watu wamekuwa wakilalamika sana, wanasema kuna njaa, wengine wanalia mambo fulani, vijana wengine wao hawana ajira. Hivi kama inaweza ezekana astopishe kutoka sana, hata kama yes anaenda kutafutia Kenya, at least watu wengine wapate ajira. Yes, ni vizuri, lakini arudi nyuma aangalia, maana kuna watu wengi wenye wanasumbuka. Sasa kama sasa ukiangalia kuna watu wenye wanalia floods zimewasomba, kuna vijana kama sisi wenye tunabeba boda, mambo yameenda juu.
While addressing the public, President William Ruto defended himself, saying that the journeys he makes to other countries have benefited the country since over 200,000 youths have been employed all over the world.
Nimekuwa Saudi Arabia last week. Huyu waziri wangu amekuwa pale kwa balozi wa Saudi Arabia kwa sababu kuna vile tulikubaliana.
Rais wa Ujerumani alikuwa Kenya karibu miezi 3-4 iliyopita. Leo usiku mimi naenda Ujerumani kwa sababu alituahidi ya kwamba tutapata nafasi ya ajira watu 200,000. Lazima niende nipange hiyo kazi. Rais wa kule Ufaransa vile vile kuna vile tumekubaliana.
As the economy continues affecting many Kenyans across the country, now they are calling President William Ruto to reduce his international trips and instead to work on improving economy. Reporting for TAS TV from Thika, Kiambu County, my name is Anton Umbui Ogechi.
And that story leads us to a very short commercial break. Remember, we still have a lot more for you, so stay put and make sure that you follow us.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think this is the best place to be. Yeah.
Katika kipindi tunakuletea wasanii.
What's up, my guys? I go by the name Rainams.
Eti nikipita kwa macho unanipimia, na kama sina pesa huwezi nipimia hapa Shensta the Poet manze.
Ngoma moto moto.
If you wanna show some love, show some love, but don't fake it. Ndakumenya mawatho maku na niĩ nĩndĩreciria ũhoro wa ũrutani waku.
Vichekesho. Mkisongaza. Mahojiano moto moto, stori za wasanii pamoja na talanta za wasanii.
Rafiki wa kazi gani kama wapatikani wakati wa shida?
Na pia kwenye kipindi utabambika, utajijenga, utaelimika, utakuza talanta yako.
My name is Rebecca Mutie, I'm a model and I'm Afri Kenya. I'm a student. Napenda kusikiza kipindi cha Bonga na Katoni kila Jumatatu kuanzia saa 9 mpaka saa 10.
Kumbuka ni kwenye Bonga na Katoni ndani ya TAS TV kuanzia saa 9 hadi saa 10 kila siku ya Jumatatu.
This is Bonga na Katoni in TAS TV. Karibuni.
Welcome back. Thank you so much for choosing TAS TV. Now back to Kiambu County. Residents of Kiambu County, joined by political leaders in various positions, now want EACC and the DCI to start an investigation into how public funds are used in the county. According to the residents, Governor Wamatangi has allocated funds for projects that are not directly beneficial to the people of Kiambu. Political leaders have given Governor Wamatangi 2 weeks to consult with lawyers, wards and members of parliament to agree on projects to be prioritized. Failure to reach a consensus, they say, could lead to a vote of no confidence.
Sasa hii
Iko hii project ya ameanza ya vifaranga, ati unapatiwa sijui vifaranga 4. Hebu angalia hiyo packaging ya hiyo vifaranga. Juu niko na hiyo carton hapa, juzi ilikuwa kwa mtandao. Uone hizo kuku vile hiyo kuku vile zimepigwa picha na vile imetengenezwa hiyo carton. Hiyo carton peke yake tu iko na pesa nyingi kushinda hizo vifaranga 4. Unashindwa huyu jamaa. Alafu tena kupeleka kwa Wamatangi kushinda, amefuatana na magari hapa ya ma MCA. Ma MCA wengine ndio wapatiwe allowance. Wamefuatana kila mahali wakienda kupatiana hizi vitu, tena ni pesa nyingine. Publicity ya hizo vitu juu anashinda akiweka publicity ni pesa nyingine. Inaonekana anataka hii project sana sana juu haiwezi kuwa accountable. Na ndio sasa imefika pahali tunauliza EACC ikuje Kiambu haraka, hivyo inawezekana. Wakuje haraka haraka speed, ndio wachukue hiyo mahesabu na waanze kufanya, ndio watu wa Kiambu wasikapoteze pesa nyingine.
I have tried, I as a senator, have even invited him to the Senate on numerous occasions to come and answer issues of Kiambu water companies, to come and answer issues of the insurance, the NHIF. He removed all the civil servants of Kiambu from NHIF, and then he took them to a private. Why? Of course, because we know he wanted something. So we are saying, I think if he doesn't change, it's not going to be easy. Because we started the meeting, mediation, dialogue with the MPs of Kiambu and the governor. It did not work. I asked the Deputy President, Rigathi Gachagua, to invite us with the governor so that we can talk. When the governor comes to the meeting, he's discussing some irrelevant issues of how he was removed from a WhatsApp group, how, not issues that are affecting the people of Kiambu. After we discussed, he did not heed the call to work with the people.
And what we are saying, can they do something that we can actually measure? We can actually say, this is what the county government of Kiambu has done for the last 1 year.
Tharaka Nithi County faces a crisis as relentless El Nino rains trigger severe flooding, compelling over 20 families to evacuate their homes. The heavy rainfall has created a difficult situation, leading to displacement and heightened concerns for those affected. Local authorities are now coordinating rescue efforts to the impacted families.
Maji imeingia kwa nyumba, ikaharibu vitu vyote, imeingia usiku, hata usiku hatukulala. Nikaamuka nikakuta ni maji kwa nyumba, hata vitanda vyote viko kwa maji. Nikapiga nduru, "Wuu! Kujeni munisaidie, nimepotea na maji." Alafu jirani wakakuja wakanisaidia.
Hapa Irimba hii ndio mara ya pili maji kufurika kwa manyumba, na si kitu ya mchezo. Hii maji inaendelea kuzidi kila siku kila siku. Sasa
inatukula, chakula hakuna, nyumba, vyoo zote ni maji, hata watoto wataanguka kwa vyoo.
Kuna maji imefurika kutoka kwa mfereji na mito mingine. Hii area ya Irimba, Karou ni kama imeshikana na iko chini kidogo. Maji imefurika.
Let's now get a little sporty. In a bid to enhance his performance ahead of the Olympics, Africa's fastest man, Ferdinand Omanyala, has expressed his aspirations to participate in more Diamond League races next year. Omanyala, recently unveiled as a Visa ambassador, aims to fine-tune his skills and compete at the highest level. The sprinter's determination reflects a strategic approach to preparing for international competitions, emphasizing the significance of Diamond League races in refining his athletic prowess.
It's a great start of the season. And the way I'm feeling right now is the way I've been feeling in June. So you can imagine what happens when you get to June. So I'm really excited about the next season, but I've told myself this season will be like a season of faith, just trusting the next step and no plans, no overconfidence in doing stuff. So just trusting the process and just stepping into every week as it is. Yeah, when you get into the professional scene, it's always excitement, and you want to travel the world and you want to do a lot of competitions, but now we are past that. I've done that for 2 seasons.
So going into next year, we are going to be strategic. And now that I have a very professional team, we are going to choose races. So next year, you won't see a lot of me, especially in Kenya. We are doing very little races in Kenya. At most, it will be 3. So it will be most looking at the Diamond League, where the competition is. That's where the iron sharpens iron.
It's now time to get a little entertained. Let's get Brain Busters, brought to you by Anthony Ombui Ogechi.
Vipi and welcome to our Brain Busters. My name is Anton Ombui Ogechi. Labda Kenya huwa iko na provinces ngapi hivi?
Wait a minute. Something ain't right.
Ay, 36.
30?
46.
Yeah.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Iko na provinces ngapi?
Province.
Yeah.
It's about to go down.
Saa hii hatunanga province, tunakuanga na counties.
Zile provinces za Kenya ni ngapi?
Au niulize constituency. Okay, county.
Provinces kwanza, tuanze na provinces ni ngapi?
It's about to go down.
Tuko na 9.
Wait a minute. Who are you?
Sawa. Provinces za Kenya labda ni ngapi?
Ni 8.
Hey, that's pretty good.
Provinces za Kenya mwalimu ni ngapi?
8.
Mtoto wa mbwa tunaweza kumuitaje kwa Kiswahili?
It's about to go down.
Ni ubwa koko hapa.
Amka ndio ufanye kazi.
Yule mtoto wa mbwa tunaweza kumuitaje kwa Kiswahili?
Huyo kwa Kiswahili simjui huyo.
Wait a minute. Who are you?
Mtoto wa mbwa tunaweza muitaje kwa Kiswahili?
Papi.
It's about to go down.
Papi.
Mtoto wa mbwa tunaweza muitaje Kiswahili?
Jibwa.
Mtoto wa mbwa tunaweza kumuitaje Kiswahili?
Jibwa.
Sasa kati ya tembo labda na ndovu ni yupi mkubwa kuliko mwingine?
It's about to go down.
Ndovu.
Kati ya tembo na ndovu ni yupi mkubwa kuliko mwingine?
Ndovu.
Amka ndio ufanye kazi.
Ndovu na tembo ni yupi mkubwa kuliko mwingine?
Ndovu.
Kuna mbogo na kuna nyati, labda kati yao wawili ni yupi mnyama pori hapo? Anakaa porini.
Kati ya mbogo na nyati.
It's about to go down.
Nyati ni mnyama pori.
Ulisikia wapi? Ulisikia wapi?
Mbogo na nyati ni yupi anakaa porini?
Nafikiri nyati ndiye anakaa porini, lakini mbogo nasikia ni jina la mtu.
Nyati na mbogo labda ni yupi huwa anakaa porini?
Wote wanakaa huko.
Ngano tunaweza kuita sorghum na wimbi tunaweza kuitaje kwa Kizungu?
It's about to go down.
Uga.
Ngano huwa tunaita sorghum kwa Kizungu, labda wimbi tunaweza kuitaje?
Millet.
Ndio ngano kwa Kizungu, labda wimbi tunaweza kuita.
Ngano sio sorghum kwa Kizungu. Hapana.
Inaitwa
Bana, sorghum si ngano.
Sorghum ni nini?
Sorghum ni meal na ngano ni wheat.
Kuna ule mbuzi wa ule kondoo wa kiume tunaweza kumuhitaji.
Wait for it. Here it comes. Almost.
Na mimi najua tu sheep. Sijui wa kiume.
Wewe unajuaje?
Najua sheep peke yake.
Kupa mpe akupae, kumpa kupa kwa siokupa si kupa ni kutupa.
It's about to go down.
Can't say that.
Say what?
Kupa mpe akupae, kumpa kupa kwa siokupa si kupa ni kutupa.
It's about to go down.
Kulingana na mimi naweza sema kupa ni sikupa, kusikupia na kupia.
Favor, please. Get out of here. Get out of here, man. Shit, I'm saying.
Kupa mpe akupae, kumpa kupa kwa siokupa si kupa ni kutupa.
It's about to go down.
Kupa kupa ni kumpae, kitu kaa hiyo.
That marks the end of our Brain Busters. Join me next time. My name is Anton Ombuyo Ogechi.
I hope you got a little entertained. The Brain Busters marks the end of today's news recap. Thank you so much for joining TAS TV. My name is Lavin Nyagowa. Let's meet same time, same place next week. God bless you.
What's your name?
My name is Kevin Kakum.
Kitui Francis.
From which school?
Kenya Institute of Mass Communication.
Kenya Institute of Mass Communication.
What did you learn while at TAS TV?
Improvement of my skills in graphics, such as motion graphics, video editing, photography, also communication skills.
Camera operations, video editing, and improved my skills in graphic design.
Would you recommend anyone?
Yes, vile nilikuwa hapa TAS, skills zangu zili improve on communication with fellow co-workers and teamwork when doing certain projects.
Yes, new skills in photography, communication. I have built more in communications through interaction with other colleagues or people outside there.
On a scale of 1 to 10, how would you rate your attachment at TAS TV?
7.
8.
Generally, what would you say about TAS TV?
Wow, it's amazing being here.
I think it's the best place to be.